Haya, mtazamaji wa Channel 10, tumerejea tena hapa. Mwakapotela alikwambia tutakuwa na wageni ndani ya studio na tayari wameshaketi katika viti na tunazungumza kitu ambacho pengine kitakugusa sana kwa namna moja ama nyingine. Mara nyingi umekuwa ukisikia kwa habari ya vita vya dawa za kulevya, namna ambavyo vinapiganwa kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Sio vita ndogo, ni vita kubwa, kwa sababu inagusa watu wengine ambao wana uwezo sana wa kifedha. Kwa hiyo hata kushughulika nao huwa inakuwa sio kazi ndogo. Niko na Walter Kileo, karibu sana brother. Lakini pia niko na Saidi Mapande, karibu sana brother.
Asante, asante.
Asante, asante.
Hawa wote wanatoka pale Muungano Recovery Community Sober House ambayo iko pale Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam. Na hawa ni wale niseme nini, ni wanufaika ama ni wale ambao wanufaika wa zile tiba ambazo walitibiwa na kurudi kuwafanya wakarudi kwenye hali zao za kawaida.
Mwanufaika. Yeah.
Walishawahi kuwa waathirika wa dawa za kulevya. Tutaongea nao mambo mengi sana na tuone namna gani mambo yanakwenda. Karibuni sana mabrother.
Asante, asante,
Asante, asante.
Sasa hii ni Baragumu Live ya Channel 10.
asante.
Mimi naitwa Emily.
Yeah.
Nafurahi kuwa nanyi kwa siku hii ya leo na tuweze kuzungumza hili jambo. Kwanza tuambieni Kigamboni mambo yanakwendaje pale Sober House? Kwa sababu ninyi mnahudumia pia sasa hizi pale wenzenu, ndio?
Mambo yeah. Mambo tunaweza kusema 50-50, mambo yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu kwa sababu kama harakati zinaendelea, hakuna kikwazo chochote ambacho kimejitokeza, wagonjwa wapo wanaendelea kupata nafuu, kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri tunaweza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
50-50 maana yake bado kuna namna ambavyo tunatakiwa tuendelee kupaangalia kwa jicho la tatu pia kama jamii, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Walter, mambo yanaendaje brother?
Naam. Fresh kabisa. Kama alivyosema mwenzangu, alivyosema 50-50 ni kwamba kwenye jambo lolote changamoto hazikosekani.
Sawa sawa.
Kwa sababu hili ni jambo ambalo limekuwa ni janga kubwa sana dunia nzima. Tukiangalia kwenye taifa letu, umeona, na katika tiba changamoto pia zinakuwepo kwa sababu ni watu wengi ambao wanahitaji hii tiba, na ni watu, katika hao watu wanahitaji, kuna wengine hawajajua jinsi ya kupata hii tiba.
Ndio.
Kuna wengine bado wanaona kwamba mfumo wa tiba hii bado kidogo kwao sio, kwa sababu hawajatambua tatizo.
Sawa sawa.
Umeona, kwa sababu hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na madawa ya kulevya na tiba yenyewe, kwa sababu saizi imekuja imegawanyika. Utumiaji wa madawa ya kulevya ni kwamba unatumia kwa kukithiri, kutokuweza kuzuia. Mpaka pombe yenyewe ukitumia kwa kukithiri, ina maana umeiabuse. Umeona, inakuwa vile vile inakuharibia mfumo wa maisha yako. Kwa sasa hivi limeongezeka janga kutoka katika heroin, cocaine, crack, mirungi na mapombe pia imeingia. Japo si haramu, lakini utumiaji kupitiliza nao imekuwa nayo ni tatizo
Shida.
Sawa sawa.
kubwa, shida kubwa. Yeah.
Na bange pia.
Na bangi.
Tunaingiza kwenye kundi la dawa za kulevya.
Kwenye sisi kwetu vyote hivyo ni madawa. Ndio maana sasa hivi ukiangalia katika hizi nyumba za upataji nafuu hatupati waraibu wengi wa heroin au cocaine, kwa sababu hawa wako kwenye treatment center za Mat Clinic wanakunywa dawa za methadone. Lakini wagonjwa ambao tunawapokea sasa hivi ni watu ambao wanatumia pombe kupitiliza, bange kupitiliza, ndio wagonjwa ambao tuko nao haswa haswa kwa sasa hivi, ndio wagonjwa ambao tunadili nao. Kwa hiyo taifa linatakiwa litambue kwamba, lakini siwezi kulaumu sana taifa kwa sababu bado aliko na elimu ile ya kutosha kuelewa kwamba kumbe bange, pombe ni tatizo kama ilivyokuwa kwa heroin na cocaine.
Okay.
Yeah, kwa sababu sasa hivi vijana wengi ambao tuko nao kwenye hizi treatment center ni watu ambao wanatumia vitu hivyo, ni pombe na bange. Unga wapo methadone.
Sawa sawa. Mimi naanzia hapo kwako Saidi. Nini vichochezi vinavyopelekea watu kuingia huku ama visababishi? Kwa sababu unakuta mtu alikuwa kijana mzuri tu, anaanza mdogo mdogo, mwisho wa siku teja kabisa. Na wewe nini ambacho kilikupelekea ukaingia huko pengine, na uliingia mwaka gani na ilichukua muda gani wewe kuweza kupona? Hili swali litakuja kwako pia Walter.
Sawa sawa.
Tuanzie kwa Saidi.
Yaani naona kichochezi kikubwa haswa inakuwa ni ujana kwanza, pili makundi. Ile kutaka mimi binafsi mimi nilitaka kuishi maisha fulani kama wakina Tupac. Nilitamani kuishi hivyo.
Mnyamwezi.
Kwa hiyo sasa nikajikuta sasa ile kutaka Tupac, nikajikuta sasa naharibikiwa. Nikajikuta nimeanza kutumia bange, umeona. Lakini vile vile kingine ambacho kinasababisha kwa sisi waraibu wengi kuingia kwenye utumiaji Ni labda maybe sometime familia, kwa sababu kile kitendo tu cha mimi kuwa mraibu ina maana nakuwa na tatizo la kihisia. Kwa hiyo maybe labda nyumbani baba alikuwa mkali, mama alikuwa mkali, au maybe niliishi single parent. Umeona, kwa sababu naongelea hivi kutokana na experience ambayo ya waraibu wengi ambao ukiwauliza kwamba kwa nini waliingia kwenye utumiaji wa kupitiliza utakuta hivyo. Yaani mtu alikuwa anaitafuta ile peace of mind. Kwamba labda maybe nyumbani anaona mata fulani tu, lakini ile siku ya kwanza alipoanza kutumia dawa za kulevya akajikuta anaipata ile amani ya moyo. Kwa hiyo unajikuta sasa una mwendelezo, kwa sababu ukiwa hujatumia tu unajiona unfit, lakini ukitumia tu unaona kwa
Unajiona uko vizuri, unaumudu ulimwengu.
hiyo sana mimi binafsi ilikuwa hivyo.
Aha. Na ulitumia muda gani kurudi kwenye hali yako ya kawaida mpaka leo hii unawasaidia waraibu wengine wa tatizo hili pale Kigamboni?
Yeah.
Ili kuchukua muda gani kuweza kuanza kupata hayo matibabu taratibu? Kwa sababu tunafahamu ni matibabu ambayo huwa yanachukua muda mrefu sana mpaka mtu kukaa sawa.
Yeah. Kwa mimi kwenye kutumia kwanza nimetumia almost miaka kama 23. Miaka kama 23, lakini kwenye tiba vile vile haiwezi kuchukua muda mchache kwa sababu nimetumia miaka mingi. Kwa hiyo nimejikuta treatment inakuwa ni miezi 6 na kuendelea. Treatment ya kuacha dawa za kulevya, utumiaji wa dawa za kulevya. Lakini kikubwa ni mimi mwenyewe kuwa na maamuzi kwamba niwe nimechoka kweli, ina maana hit bottom. Ndio naweza kufanyaje kuachana na utumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo mimi nilijikuta kwamba nilishawahi kujaribu lakini nilianguka, lakini hii mara ya mwisho nilipofanya maamuzi sasa baada ya vitu kunifika sasa, kupoteza kila kitu. Kwa hiyo nilikuja kufanya maamuzi. Kwa hiyo na hii sio njia sahihi ya maisha, hivi siishi kama binadamu, naishi kama mnyama, leo natakiwa niishi kama binadamu. Kwa hiyo nikaweza kufanya maamuzi. Nilipokaa miezi 6 nikaona bado hainitoshi. Kwa sababu nikiangalia nimetumia muda mrefu, leo siwezi kuacha kwa muda mchache. Kwa hiyo nikaona haitoshi. Ndio maana mpaka leo almost mwaka wa 6 bado nipo kwenye treatment center nazidi kusaidia wenzangu.
Sawa sawa. Walter, ilikuwaje mwanangu?
Mimi niongelee generally kwa ambao inaweza ikasaidia pia watu wengine, na mimi sina tofauti sana na Saidi hapa, lakini mi nilianza kidogo kidogo kabla sijafika hata kwenye unga.
Na Said.
Nilianza niko shule kidogo kidogo, nilianza na kubeli, nilianza na kafata bangi, pombe kidogo mpaka nikafikia huko to the extreme. Lakini sasa tukisema factors za kwa nini watumiaji wanakuwa wengi, kwa sababu saizi tuko sana kwenye mwisho wa tatizo, hatuko kwenye chanzo cha tatizo. Umeona? Lakini chanzo cha tatizo asilimia kubwa sasa hivi ya watoto au sisi wenyewe, kwa sababu sisi tumepata bahati. Umeona? Na bahati tumepata kwamba tumeweza, kwa sababu mwisho wa utumiaji ni either kifo kwa overdose au kwa vitu vingine, wakati tunatafuta jinsi ya kutumia au kuishia kwenye taasisi au magonjwa ya akili. Sasa tukiangalia kwamba watoto sasa hivi wazazi wengi wako busy sana, almost asilimia 75 ya muda watoto wako shule.
Wanaotumia kwenye
Na hiyo huwezi kuzuia kwa sababu dunia inaenda kwa kasi. Lazima watu watafute. Asilimia 25 ndio mtoto anakuwa nyumbani pamoja na dada wa kazi au kazi na nini. Sasa huko shule nini kinakuwa kinatokea? Shule mara nyingi ni wana punish, hawa support. Mtoto akilala darasani ni punishment, lakini hatuulizi kwa nini kalala darasani. Pengine usiku labda wazazi walikuwa wanagombana kulala, au kuna kitu kilitokea, au ananyanyasika, ana mzazi mmoja. Hawana shule nyingi hazina mfumo wa kuwa na makanselors washauri na saa. Nimeona shule za nje ni kwamba kwenye principal office pembeni kuna counselor, kwamba hata ukifanya kosa ni vipi huyu mtoto imetokea mpaka amefanya hili kosa. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinaanzia hapo. Kuna watu ambao mimi nilianza nao kutumia kama nilivyosema kubeli na nini, lakini leo hii wanafanya mambo yao hawakufika to the extreme. Unaona? Lakini pengine mimi nilikuwa na changamoto nyingi ambazo nilikuwa ninahitaji kuescape kwenye hizo changamoto, na nikaona kwamba nitengeneze dunia yangu mwenyewe kwa kutumia. Ndio maana nikafikia huko ambapo nilipofikia. Sasa tukianza kuangalia kwenye chanzo cha tatizo, sasa hivi ni bora kuanza kuangalia jinsi gani, ni mfumo gani unaweza ukaokoa wengine wasiweze kufika huku tu extreme. Unaona, aidha utumiaji wa pombe upita kiasi au addiction yoyote, kwa sababu addiction inaenda kwenye chochote. Na addiction haiendi kwenye, sio swala kutumia, ni matokeo. Umeona? Lakini kitu kinachofanya wewe ujue mimi ninatumia ni mienendo yangu, tabia zangu, fikra zangu.
Fikra.
Ndio kitafahamu hiyo. Unaweza hata siku moja usinione natumia, lakini ukanijua by appearance. Umeona? Sasa ni nini kinaweza kikazuia hivyo? Hivyo vitu vipo, mimi nilikuwa navifuata, havikunijia nyumbani, nilikuwa nanunua kwa hela yangu na natafuta kwa nguvu kwenda kununua. Kwa nini? Ni vipi mpaka nilikuwa natafuta kwenda kununua kitu ambacho najua kinaniumiza na kitu ambacho kinagombanisha mimi na watu wangu wa karibu, rafiki zangu, ndugu zangu, wazazi wangu, dunia nzima, kwa sababu kuna kipindi inafika naji-isolate. Kuna kipindi inafika sasa naona the only means ni kwamba mimi sasa niweze kukaa mbali ili watu hao wasione tabia zangu. Sababu yote ambaye ninakuwa naye karibu, yale mahusiano hayadumu. Na yasipodumu ina maana atanikasirikia kwa sababu mimi ndo nimemkosea. Kwa hiyo tayari mimi nitakuwa naumia. Na hii ni kitu gani ambacho mimi nikiumia kinaweza nani, kimbilio langu ni kwenda kutumia. Unaona? Kwa hiyo nakuta natumia zaidi, natumia zaidi, natumia zaidi. Mimi nilitumia kuanzia niko form 5. Yeah, niko form 5 yeah. Mpaka chuo, mpaka elfu mbili na niliacha katikati, nilikuwa ninaacha kwa mimi mwenyewe. Lakini kwa vile sikutaka kusolve tatizo langu, kwa hiyo nilienda kwenye tiba, lakini bado nikawa, ndio maana mwenzangu alisema kwamba ni nia ya ndani pia inatakiwa, na ni lazima urevise zile positive na negative ili uweze kupambana sasa na maisha jinsi yalivyo, kwa sababu unapoacha ina maana ni kama vile umeanza tena kuona maisha uhalisia wake. Yeah.
Yaani hapa kuna picha moja mmeniambia leo ndo nimeiona. Jamii huwa tunakimbilia kutupia makundi.
Yeah.
Sawa, makundi yana nafasi yake, lakini kumbe familia ndiyo inawezekana ikawa ni sababu kubwa sana.
Chanzo kikubwa kabisa kabisa.
Yeah.
Migogoro ya kifamilia, matatizo ya kifamilia, ambapo tunazungumza masuala ya umaskini, kijana kalelewa na mzazi mmoja kama ulivyozungumza, manyanyaso ndani ya familia, kijana anatafuta amani ya moyo, anaona akifanya vile akivurugika akili angalau anapata ahueni ile.
Yeah.
Hapo bwana pamenigusa kiukweli. Na mwenzangu anauliza hali ya Arosto inakuwaje kabla hatujaja huko, sababu kitu kingine mlichonishangaza, mnaniambia sasa hivi mnapambana na watu ambao wameathirika na bangi na pombe kupita kiasi kuliko heroin na
Ndiyo.
Yeah.
cocaine. Ile hali ya Arosto inakuwaje kwa ufupi tu, alafu kabla tujarukia huko na kwenda kuangalizia bonanza letu pia.
Yani arosto ni maumivu ambayo unayapata, ina maana kihisia, akili na imani, kwa sababu addiction imepiga sehemu hizo kuu tatu: hisia, akili, imani. Ina maana unakuwa unaumia sasa kindani, yani kwamba si umekosa kile kitu, kwa hiyo kuna maumivu ambayo unakuwa unayapata katika nyanja hizo tatu pale. Ina maana dawa zinapokuwa zimeisha mwilini, ina maana kile kilevi ambacho unakitumia kikiwa kimeisha mwilini, kwa hiyo unateseka kwa nyanja hizo tatu: hisia, akili, imani. Kwa sababu ukiwa unatumia, ina maana unawaza kupata, kutumia, unakuwa unaishi kwenye triangle, kutafuta, kupata, kutumia, unaishi kwenye pembe tatu, sio? Kwa hiyo ukiwa sehemu sasa umepelekwa sasa kwa ajili ya kuweza kupata hii treatment, kwa hiyo ile arosto yako wewe sasa inakuwa sasa inakupiga kwenye akili, hisia, imani. Umeona? Kwa sababu tayari addiction ilikuaminisha kwamba huwezi kuishi bila kutumia, huwezi kula bila kutumia, huwezi kulala bila kutumia. Si unanifahamu? Kwa hiyo sasa ukiwa sasa ndo upo sehemu sasa ndo kwamba no way out, huwezi kupata kile kitu. Kwa hiyo unakuwa unaathirika sehemu hizo kuu tatu. Lakini vile vile arosto ina maana ina outcome zake. Outcome zake ndo kama ile kuharisha, labda kupata joto kali, kutapika. Yani kila mtu ana design yake ya kutokana na kile kitu alichokuwa anatumia, ina maana kuna withdraw zake. Sijui unanifahamu?
Nakuelewa. Nakuelewa sana. Walter,
Naam.
sasa hii kitu imenishangaza. Imekuwaje tumetoka kwenye heroin na cocaine ambako kunaonekana kuna watu ndio, lakini ni kama kumebaki hivi.
Yeah.
Pamekaa dormant hivi panaenda. Lakini pombe na bangi tatizo ni kubwa zaidi. Imekuwaje?
Unajua kuna vitu viwili. Kuna uraibu na mraibu. Unaona, addict na addiction. Addiction ni kile kitendo cha kutumia kitu kwa kupitiliza. Haijalishi unatumia nini. Kuna watu wana addiction ya pornography. Kuna watu wana addiction ya simu. Kuna watu ni ma-workaholic. Kuna addiction ya gambling.
Addiction ya kazi.
Kamari.
Kamari. Yuko kazi.
Addiction ya kazi. Kuna watu wana addiction ya kazi.
Ya.
Unaathirika. Kwa mfano unafanya kazi full time, full time, ina maana
Yes.
Eh, na familia.
huna muda na familia, huna muda na kitu chochote, wewe kila muda ni kazi, kazi, kazi. Kwa hiyo utajikuta baadaye lazima ije kuathiri nyanja za maisha yako, kwamba huku mke unaweza kumkosa, watoto ina maana wanakosa muda na wewe, yani hivyo.
Sawa sawa. Eh, hujui wako wapi?
Kwa hiyo ipo addiction ya kazi.
Sawa. Ehe.
Umeona sasa hizi tunazo kama mwanzo kwanza nilivyosema zinatengeneza tabia ambazo utake usitake tu, yani ni lazima njia hiyo.
Mm.
Ndio maana wote wenye addiction ambao amekuwa addicted, unaona wamefanana tabia zao. Umeona eh? Sasa ile addiction yako wewe imeenda kwenye nini? Tunaita drug of choice. Ehe. Ndio kuna mtu drug of choice yake ni pombe, kwamba siwezi nikasema leo nikaenda baa na shilingi 100,000 nikasema nitatumia 20,000 nikaondoka. Au akafika Bwana Saidi, mi nimeshakunywa bia zangu tatu, akaninunulia mbili, nikamwambia dada kaunta hizo mbili nitakunywa kesho.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Tayari wewe ni addict. Umeona kwamba huwezi kubalance, unataka upige vyote.
Unataka upige kilo nzima.
Umeona? Sasa hiyo ndio inakuja, ndio kila mtu sasa anakuwa anacho kitu. Ndio maana katika tunapokuja kwenye programu yetu pale Sober House, sisi tunaita ni disease of addiction. Ni kama maradhi fulani ambayo mtu amekuwa nayo, kwamba anapotumia kitu dopamine yake ina flow kichwa. Nadhani wanasayansi wanaelewa kwamba wewe ukiwa hujatumia, ukianza kutumia dopamine ni kemikali ambazo zinatengenezwa kwenye akili kuweza kuleta raha, zina instant gratification.
Mm.
Ndio maana mwanzo nikasema kuna changamoto nyingi ambazo zinaumiza watu, wameshindwa kukabiliana nazo, sababu aidha kukosa watu wa kuongea nao, watu wa kuwapa miongozo, watu wa kuwapa ushauri, eh? Kwa hiyo kitu ambacho anahitaji ni instant gratification. Anaenda kupotea kwenye utumiaji kwa sababu inamletea raha kwa muda huo, ndio anatumia kupitiliza. Unaona mtu anakuambia niko stressed, anakunywa pombe.
Mm.
Unaona? Sasa kuna yule anakunywa pombe yuko stress, lakini kesho anaweza
Kwenda kazini.
asinywe akazitoa. Lakini mtu mwenye addiction ndani yake, yeye ni kwamba akiamka asubuhi lazima azimue na hiyo kupitiliza. Ina maana huwezi kufanya kitu kingine chochote. Tayari huko una unmanageability, yani huwezi kumiliki.
Kuna watu wengine tunajidanganya sana mitaani huko kwamba wanaonekana wanatumia dawa za kulevya, pombe, mabangi kwa kupitiliza ni watu ambao hawana hela. Lakini kumbe eti ni kweli kuna watu wenye fedha zao wanafanya maofisi makubwa huko na wamewekeza na wanakuja kwenye masoba house huko kutibiwa. Pombe, bangi imezidi, lakini ana pesa kweli. Ni kweli.
Yani kwa jinsi ilivyo addiction ina maana yani kuna mtu anaweza akawa anatumia, kuna drug user na kuna drug abuse. Ina maana kuna mtu anaweza akawa anatumia lakini yeye hayuko na lile tatizo la addiction. Lakini kuna mtu mwingine ambaye wewe mwenye tatizo la addiction, ina maana kitendo cha kugusa tu ina maana huwezi kuacha. Umeona, ndo kama mfano alitolea Walter hapa, ina maana kwa mtu mwenye addiction maybe akiingia bar, ina maana ana uwezo wa labda ana milioni, ina maana mtu mwenye addiction hawezi kukubali kuondoka pale bar. Lakini mtu asiyokuwa na addiction ina maana yani ile milioni mpaka iishe. Lakini kwa mtu ambaye hana addiction akiingia baa anasema nakunywa bia tatu naenda kulala, anaweza kufanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo wapo watu ambao wanaweza kuja soba, lakini asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanakuja soba ni watu ambao ina maana addiction imeshapola kila kitu. Yaani addiction ina mchezo wa kupola kila kitu. Sisi wote tulikuwa na maisha mazuri before. Ina maana tulikuwa na kazi nzuri, umeona, tulikuwa na family, tulikuwa na nini, lakini kawaida ya addiction ina maana kwanza kabisa inakuwa inakuaminisha kwamba wewe huna tatizo. Kipindi ambacho unatumia inakuaminisha huna tatizo, au kipindi hicho una hela una nini, ina maana inakwambia wewe huna shida, huwezi kuona tatizo.
Hela ipo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ina maana asilimia kubwa ya watu ambao mpaka wanakuja wanafika soba wengi, kama mtu akifika soba labda maybe labda bado ana viela hela, ina maana sio yeye maamuzi yake, ina maana ni maamuzi labda maybe ya familia. Umeona? Lakini asilimia kubwa ina maana mtu mpaka amefika soba ina maana tayari kasha mess up. Ina maana alikuwa na kazi nzuri, alikuwa na hela nyingi, lakini addiction ilipola kila kitu kiasi kwamba watu sasa wamemuonea huruma, wameamua kufanyaje, kumsaidia. Lakini uhalisia jinsi ulivyo, hakuna mtu ambaye anaweza akawa na hela zake akawa na nini akafanya maamuzi ya kwenda soba.
Mlivyorudi kwenye jamii ambayo ilikuwa inawaona mkitumia hivyo mmekuwa addicted, wengine wakawa wanawaogopa kwa sababu ukikutana na watu ambao wanatumia dawa za kulevya, mimi nishaishi kwenye jamii ya washikaji wako hivyo, na wengine wakawa wana kwa ajili ya kuwasaidia, bwana, hii sio, na kweli wengine wakawa wanabadilika, lakini ukimwacha anarudi.
Yeah. Yeah. Watumiaji. Yeah. Yeah.
Ehe, mlivyorudi kwenye jamii na ilikuwa inawaona mkiwa kwenye hali ile, walikuwa wanawachukuliaje kwa ufupi?
Yeah. Yani leo
Kwamba walikuwa hawaamini, hawajaacha, hamna chochote hapo,
yani iko hivyo kwenye jamii always, ina maana mpaka leo mpaka kesho watu bado wataendelea kuongelea, yule anazuga tu atarudi, umeona?
pamoja na mabadiliko hayo mlionayo.
Yeah.
Iko hivyo, jamii inachukulia hivyo, sio unanifahamu? Lakini kikubwa leo sisi hatuko kwa ajili ya kuwaaminisha watu, sio unanifahamu? Sisi tunafanya kile kitu ambacho tunaona kwetu ni kizuri. Yani mimi leo sipo kwa ajili ya kumridhisha mtu mwingine au kumfurahisha mtu mwingine. Leo mimi tu hii amani niliyokuwa nayo ya moyo nalizika nayo. Kwa hiyo haijalishi mtu mwingine ataongea kitu gani kunihusu mimi, lakini ikiwa mimi kama sifanyi tena vile vitendo, kwangu mimi naona ni sahihi, si unanifahamu?
Na
Unajua kuna vitu ambavyo lazima sasa hivi mindset uweze kuiset ili uweze kusonga mbele. Kwa sababu jamii inayokuzunguka, watu wako wa karibu na marafiki na wazazi wao hawakukupokea huku duniani wakiwa wewe wanajua una tabia hiyo. Ni wewe ndio ulitengeneza, uliwaonyesha, walikuamini mara ya kwanza, aliambiwa kwamba hauko hivyo, bado ukawa unarudia uko hivyo, ukawa unarudia, waliambiwa na majirani, bado ukawa unarudia. Kwa hiyo uliwatengenezea mchakato wa wao kuamini kutokana na matendo yako. Kwa hiyo nini sasa hivi huwezi kumwaminisha kwa mdomo. Umeona? Ni lazima tena vitendo ndio vikuaminishe.
Vitendo.
Kwa hiyo nikitaka sana mimi kuanza kukuambia wewe mimi, kwa sababu ulikuwa unanifahamu vizuri. Na sio mara ya kwanza tulivyofahamiana kwamba tu ulianza kunikatia tamaa au kuto kuniamini. Ni mimi ndio nilivunja uaminifu kwako. Na ndio mimi ndio nitajenga uaminifu kwako kutokana tena na matendo. Na kuna wengine hata mpaka miaka, hata mpaka tunapotea huko duniani hautarudi.
Sawa sawa. Uaminifu haurudi.
Lakini you just have to accept kwamba ukubali.
Ni kweli.
Kwamba ni wewe ndio ulitengeneza hivyo, kwa hiyo inabidi u move on.
Walter, mnasema mna bonanza.
Naam. Ndio.
Linahusu nini ili bonanza na pengine tunashiriki vipi? Chap.
Hili bonanza bwana kwanza linahusu kuleta elimu kwa jamii, pamoja na kuwakutanisha wale kuna wadau mbalimbali wakiwemo na wazazi ambao walipata kuleta ndugu zao, watoto wao kwenye tiba. Umeona, litakuwa na siku mbili. Kuna workshop alafu kuna main event ambayo itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 4 na tarehe 5 mwezi wa 4 itakuwa ndo main event.
Bonanza Day.
Kwa hiyo kwenye workshop kutakuwa kama nilivyosema kuna wadau mbalimbali pamoja na wazazi, nani vya dini, taasisi za dini, taasisi za watu binafsi, wote itakuwa Wizara ya Afya, mamlaka watakuwepo pale ya kupambana na kuzuia madawa ya kulevya watakuwepo pale.
Wizara ya Afya
Kwa hiyo pale tutakuwa tuna booth mbalimbali, tutakuwa kuna macounselors kuweza kuleta elimu ya chanzo cha tatizo na tatizo tuna resolve vipi, na hawa watu sisi tunapitia changamoto gani, umeona, ili iweze kujua na sasa hivi ni nini kinaendelea kuhusiana na madawa ya kulevya, kwa sababu watumiaji sisi tunatumia ndio tunafahamu nini kinaendelea. Kwa hiyo ni kuweza sasa kuwapa habari hiyo pamoja na elimu na kupunguza unyanyapaa, kwa sababu pia unyanyapaa, kuna mtu anarudi bado anakuwa anakosa fursa. Kuna fursa anakosa, elimu anayo, anaweza kufanya vitu fulani fulani, lakini kuna fursa anakosa, zile zinamjia changamoto zaidi. Umeona, kuto kuweza kuwa mwanachama mzalishaji katika jamii, kwa sababu hilo ndio lengo kuu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ile tarehe 5 kutakuwa kuna matembezi ya hiari ambao tutafanyia kuanzia Kigamboni pale pale mpaka Mji Mwema, uwanja wa Mji Mwema. Kutakuwa pale uwanja wa Mji Mwema kutakuwa kuna michezo mbalimbali ya tutashirikisha Mat Clinic, Methadone Clinic hizi zote pamoja na sober houses.
zote za Dar es Salaam.
Umeona, sababu watu tunapitia changamoto hizo, sober houses zote zitakuwepo pale za Kigamboni za MRC. Kwa hiyo kutakuwa kuna michezo, kutakuwa kuna watu watatoa nani zao pale, watatoa shuhuda zao, na watu tutaona ambao watu tayari walikuwa kwenye tiba hii wameendelea na maisha yao kama watu wa kawaida kabisa.
Na wameweza pia kusaidia na watu wengine na wameajiri watu wengine, wanaendesha makampuni, watakuwa pale kutoa shuhuda zao.
Sawa sawa.
Yeah.
Saidi, kwa ufupi sana brother, tunatarajia nini kutokana na tukio hili kubwa tarehe 4 mpaka tarehe 4 na tarehe 5?
Naam. Yaani
Sababu siku mbili unapopata taarifa kwamba kuna shughuli nzito itafanyika siku mbili, manake sio ndogo. Tunatarajia nini brother?
Yaani matarajio yetu sisi makubwa au matamanio ya kufanya hili tamasha ni kwamba tunataka kwanza kabisa, ina maana sisi leo kujiweka karibu na jamii, alafu jamii ipate uelewa zaidi kujua sisi ni watu wa aina gani. Ndio maana tunafanya hili tamasha, na lakini lengo kubwa kabisa ni kutoa elimu ya maybe kuna familia nyingi sasa hivi wana vijana wanateseka kutokana na utumiaji, lakini hawajui wanawapeleka wapi. Umeona? Lakini vile vile kuna vijana ambao wanatamani kutoka kwenye hili janga, vile vile hawaelewi wanaanzaje anzaje.
Wanaanzaje?
Umeona? Kwa hiyo tunaamini kwa sababu kutakuwa na media nyingi, kwa hiyo tunaamini kwamba watu kupitia siku hiyo kuna watu ambao wanaweza wakafanya mabadiliko ya maisha yao kupitia siku hiyo. Kwa hiyo kuna watu vile vile leo hii tuna uwezo wa kuokoa kizazi cha chini kwa sababu wanafunzi watakuwepo. Kwa hiyo watapata elimu ya kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya wakiwa pale. Kwa hiyo naamini kwamba kutokana na elimu watakayoipata itawasaidia wao kuto kuingia kwenye utumiaji, kwa sababu kitanzania leo hii tunahangaika sana kuja kwenye tiba kuliko kumbe tungekuwa na uwezo wa kutibu awali huku chini.
Sawa sawa.
Tukianza huku chini, ina maana naamini baada ya miaka kadhaa Tanzania itakuwa na watu ambao hawatumii tena dawa za kulevya kwa sababu elimu tayari ilishakuwepo ya kutosha.
Imeshatembea, ndio ndio.
Umeona? Lakini kikubwa kingine ambacho napenda kuomba, kwa sababu mpaka leo tunalo hili tamasha, nilikuwa napenda kuwakaribisha makampuni, taasisi binafsi ambazo zina uwezo wa kutushika mkono ili kuweza kulifanikisha hili jambo, hasa makampuni ya simu, kwa sababu naamini kwao vile vile inaweza ikawa ni fursa. Sisi wakatusaidia jambo letu la kutoa elimu likafanikiwa, lakini na wao kwa upande wao baadhi ya makampuni yakafanikiwa kwenye fursa. Kwa sababu naamini watatangaza, watafanya nini, kwa sababu media mbalimbali zitakuwepo, na vile vile nyinyi Channel 10 tunaomba muweze kushiriki kufika, tunawaombeni sana, lakini vile vile kwa taasisi mbalimbali ambazo sio za kiserikali wajaribu kutushika mkono ili kufanikisha hili jambo, kwa sababu tunaamini litakuwa na outcome nzuri.
Tutakuwepo lazima. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, naam.
Walter, tunamalizaje brother? Sekunde chache, muda wetu umeshatuishia hapa.
Mimi ningependa kama alivyoongea mwenzangu kwenye tamasha letu hili, kwa sababu ni kitu ambacho tumeanza sasa hivi mwaka huu, lakini nia yetu, maono yetu ni kwamba kiwe kinafanyika kila mwaka, kwamba kila mwaka jamii iweze kuona kwamba watu wametoka kwenye sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mwanzo sasa hivi tuna changamoto nyingi kuweza kuliandaa na nini. Tumeomba wafadhili na bado pia bado tunahitaji, siku zimebaki chache, lakini bado tunahitaji wafadhili kuweza kufanikisha vitu vingine. Lakini cha muhimu hasa ni washiriki wawepo na wadau waweze kushika mkono. Umeona tumeandaa, kuna michango tuliomba, kuna vitu vingine hatujakamilisha, ambao tunalipa namba ya hiyo michango ni ya MRC Sober House pale. Hata sio michango ya hela tu, hata vitu pia, maji, vitu ambavyo vinaweza kufanikisha siku hiyo, shughuli nzima.
Shughuli nzima. Sawa sawa.
Umeona? Na pia kikubwa hasa ni uwepo wa watu ili kuweza tuwafikishie ujumbe waweze kuona.
Ujumbe. Sawa sawa. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba kijana wa Kitanzania na Mtanzania anakuwa katika hali nzuri, anajinusuru na madawa haya ya kulevya.
Yeah.
Tatizo jipya limetajwa na mabradha hapa kwamba pombe na bangi sasa hivi ndio shida nyingine ambayo inawatusumbua baadhi ya Watanzania. Uwe na hela usiwe na hela, wengi wanaonekana wanapitia. Kwa mimi niwashukuru sana brother kwa kuweza kufika.
Yeah.
Mtazamaji, nilikuwa na Walter Kileo pamoja na brother Saidi Mapande. Tumezungumzia namna ya kuacha dawa za kulevya na inaelezwa kwamba inawezekana, na kama inawezekana basi wana shughuli nzito tarehe 4 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 4, siku mbili hizi mfululizo. Mengi wamezungumza hapa yatakayofanyika. Itakuwa ni bonanza, michezo, maonyesho, kutakuwa na shuhuda, kutakuwa na viongozi wa dini. Tunatumaini hata atakuwepo ya kupambana kuzuia dawa za kulevya atakuwepo.
Atakuwepo kamishna jenerali wa mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya.
Kwa hivyo mambo mengi yatafanyika pale. Mimi nawashukuru sana brother kuweza kufika.
Asante
Saidi,
Asante sana.
sana
shukrani sana brother kwa kuweza
Asante.
wako, asante sana.
kufika.
Asante.
Mtazamaji, hivi punde utatazama taarifa ya habari ya asubuhi njema, lakini baadaye sisi tutarejea hapa kwa ajili ya kuweza kukutana na wahariri. Endelea kuwa nasi.